Hello.
Where are you from?
I'm from Japan.
Japan.
Yes.
And you are here in Dar es Salaam.
Yes.
What makes you here in Dar es Salaam?
What makes
What are you doing here in Dar es Salaam?
do
Yeah.
I'm JICA volunteer. Yes, so I will work in Tanzania for 2 years.
Yes.
So I came last week.
Last week.
Yes, in Tanzania.
Yes. Why are you wearing a Simba shirt?
Because I stayed Dar es Salaam, so I supported.
Simba.
I want to support Dar es Salaam team. Yes, I love Simba.
You love Simba.
Yes.
Here in Dar es Salaam have two teams with biggest in this country, Simba and Yanga.
Yes.
Why you choose Simba and not Yanga?
Because I like red color. I like red color, so I decide support Simba.
You like red color? Do you know any player who plays Simba?
No, I don't know player.
You don't know any player, but you love Simba.
Yes. Yes, I love Simba.
Okay, thank you.
Asante.
Mnyama yupo uwanjani anakipiga dhidi ya Dodoma Jiji. Maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo baba?
Naam. Maoni yangu kuhusu mchezo wa leo, kutaka matokeo.
Ehe.
Matokeo ndio muhimu, na Simba sasa hivi imejipanga kutafuta ubingwa, na ubingwa hauwezi kupatikana bila kila mechi kupata matokeo.
Bila. Lakini lawama zimekuwa nyingi sana. Robertinho timu yake haichezi vizuri licha ya kupewa kambi nzuri kule Uturuki, lakini bado timu yake inayumba. Shida ni nini Simba?
Binadamu kila mmoja ameumba na upeo wake. Kwangu mimi sijamlaumu Robertinho, lakini watakao mlaumu Robertinho wataona faida yake baadaye. Isipokuwa wamvumilie, watapomvumilia matunda yake watayaona. Hakuna kocha alikuja nchi hii alafu akasifiwa tu moja kwa moja. Kila kocha akija anatukanwa, baadaye ndio anapatikana faida na matunda yake, na wote tunakuwa sasa tuko tayari kumfurahia.
Unadhani kwa nini watu wanamlaumu sana Robertinho?
Amuona, ndio maana nimesema kila mmoja anakuwa na mawazo yake, lakini mimi bado sijafikia kumlaumu Robertinho, na ninamuona kocha mzuri na atatusaidia, atatupeleka tunakotaka.
Unadhani chini ya Robertinho anaweza kupata nafasi ya kuchukua makombe yote mliyopoteza mbele ya watani wenu?
Makombe ni kitu ambacho tunakigombea, wenzetu wanayataka na sisi tunayataka, lakini sisi tumeyapoteza kwa muda wa miaka miwili na tumekuja kivingine, tuna hasira nayo, tunayataka yote. Tumeanza kuchukua ile, tunayafuata hayo mengine. Kwa hiyo lazima kila mmoja tuliingilie na njia zake. Kwa hiyo lile tumelipata kwa njia zake, na hayo mengine tutakuja kuyapata kwa njia zake. Yote yatarudi pale alipotoka.
Lakini nafasi ya Moses Phiri, mashabiki wengi wanahoji apewi nafasi Phiri. Unadhani Phiri anastahili kuanza kikosi cha kwanza kwa upande wako wewe?
Phiri mchezaji wa Simba, na atakayempanga kocha wa Simba, atamweka benchi kocha wa Simba, na akiingia wana Simba tutafurahi, akikaa pembeni najua kocha atamrudisha wakati wowote. Aongeze juhudi naye mwenyewe mazoezi, kocha atamuona, atafanya kazi. Phiri hakuna asiyemjua Tanzania hii, kila mtu anamjua uwezo wake na sifa zake na matendo yake.
Lakini watu wanalalamika anakaa nje, anachezeshwa Kibu Dennis. Kwako wewe Phiri na Kibu Dennis, ukipewa nafasi ya kuchagua mmoja wapo aanze, na kwa nini utamchagua nani?
Kibu Denis mchezaji wa Simba, Phiri mchezaji wa Simba. Kocha wote ataamua muda gani huyo aanze, muda gani huyo amalize.
Wewe kwako ungependa, kwa wewe sasa maoni yako baba, ni Phiri ama Kibu?
Wote wacheze, wote wacheze kwa sababu wote ni wachezaji wa Simba. Kocha ataamua akianza Phiri, lakini hakuna asiyemjua Phiri. Kila mwana Simba anampenda Phiri na kila mwana Simba anamchungulia Phiri yuko wapi. Akimuona ubaoni anasikitika, akimuona uwanjani anafurahia.
Wapinzani wenu sasa wanawasifia watu, timu inacheza vizuri licha ya kupewa kambi hapa hapa nchini kule Kigamboni, lakini wanapiga pira ambalo linawafurahisha mashabiki wao na wanawasema sana nyinyi mmepata kambi nzuri Uturuki, lakini bado mpira wenu wa kusuasua. Nini maoni yako juu ya hilo?
Sijadhani kama mpira wetu unasuasua, sijadhani hilo na silifikirii hilo, isipokuwa kama kuna mtu ana mawazo kama hayo, mimi namwachia yeye. Sisi tutacheza na sisi ndo mabingwa wa ngao, na baada ya ngao yatakuja makombe mengine ambayo tumeyakusudia kuyarudisha pale Msimbazi, yote yalikuwa yameondoka.
Nini maono yako juu ya kiwango cha Max Nzengeli wa Yanga?
Max
Nzengeli yule jezi namba 7 anayechomekea yule.
wa Yanga yule anayechomekea aendelee kufanya vizuri ili awafurahishe wana Yanga. Sisi atatuuzi ili afanye vizuri awafurahishe wana Yanga.
Wewe unamwonaje kiwango chake?
Kiwango kizuri. Kiwango kizuri kwa wachezaji wake na pale alipokuja kiwango kizuri. Aendelee kuwafurahisha wana Yanga, wafurahi na sisi. Umeniulizia Phiri, Phiri atatufurahisha pia.
Skudu Makudubela umemwonaje kiwango chake na mpira wake kucheza chezea yule mguuni nini?
Yule mwalimu wa BM aendelee kurukaruka, basi ndio hivyo.
Manjonjo.
Hii afurahisha wana Yanga pia.
Lakini unaonaje staili yake ya uchezaji na ligi yetu ya Bongo hapa?
Siwezi kusema sana kwa sababu kuna kawaida unaweza kukuta siku anatoka kule anakuja huku vile vile. Sasa siwezi kumuongelea sana. Isipokuwa ajitahidi. Mimi nasema ajitahidi.
Yote kwa yote, matarajio yako leo ni ushindi. Je, ungetegemea kuona goli ngapi hii leo mpaka utafurahi sema bwana leo Simba ikicheza mpira hii na magoli haya hapa mimi nimeridhika?
Goli za Simba ukiingia hapa kuanzia Benjamin Mkapa na hapa Uhuru huwaga zinajulikana. Huwa zinajulikana kuanzia 3 kwenda mbele. Kwa hiyo sitegemei kwamba zitakuwa chini ya hapo. Kuanzia 3 kwenda mbele ukiingia Uhuru au ukienda Benjamin Mkapa, hizo lazima Simba wakupe.
Shukrani sana.
Asante sana baba.
Asante. Hapa ni makutano ya mataa na hapa pembeni ni dimba la Uhuru ambapo leo mtanange wa Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji utakwenda kupigwa hapa. Na hii ndio hali ilivyo muda huu jioni, mashabiki wa Simba na wa Dodoma Jiji wakijiandaa kwenda kutizama mchezo. Kama unavyoona mwamko sio mkubwa sana wa mashabiki, nachomaanisha nje ni kweupe, sio kama tulivyotarajia kwenye michezo ya nyuma. Mashabiki wa Simba wamekuwa wengi sana wakijitokeza kabla ya mchezo kupendezesha uwanja kuwa na rangi nyekundu na nyeupe, lakini hii leo kwa uwanjani dimba la Uhuru ni kweupe, mashabiki ni weupe, bado wanajikongoja kuja. Sasa hivi ni majira ya saa 9 kasoro, lakini kama unavyoona nje mashabiki wengine wakikata tiketi, lakini hapa nje ni kweupe. Sasa sijajua huko ndani kutakuwaje, lakini kwa hapa nje bado hali ni tete, shabiki hakuna kabisa wa Simba. Hii sijui ni kwa ajili gani inatokea, lakini huenda ikawa performance ya timu yao. Mashabiki wa Simba wengi hawafurahishwi na the way timu yao inavyo perform hadi kupelekea mashabiki. Kaangalia kwa mbali kuna majukwaa ni meupe kabisa, labda muda bado, lakini ngoja tuone itakuwaje, lakini mpaka sasa hivi bado hali tete. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo fresh.
Leo Simba dhidi ya Dodoma, nini tutegemee kwa mnyama leo uwanjani?
Mnyama yani kwake ni matokeo na kwake ni point tu basi. Matokeo yawe mazuri na point aweze kuchukua.
Timu haichezi vizuri, watu wanalalamika timu haichezi vizuri.
Kuto kucheza vizuri ni kutoelewana wachezaji, ama kocha bado kuna kitu ambacho anakihitaji kukifanya ama kukiona katika wale wachezaji wake wa kigeni pamoja na wale ambao ni wa zamani. Kwa hiyo anataka kufanya kitu lakini